Nancy mwanangu.
Abe mama, shikamoo.
Marahaba za kwako?
Sijambo.
Samahani sana mwanangu, nimekuja kwenu usiku.
Hakuna shida mama.
Naomba nikuulize mwanangu, rafiki yako Levina leo hajafika hapa?
Hapana mama, tangia asubuhi hapa hayupo.
Kweli?
Kweli kabisa.
Anakosaje kufika hapa wakati kutwa nzima sijamuona mwanangu kule? Ngajua wewe ndio rafiki yake mkuu.
Hajafika hapa tangia ile siku tulipotoka shule. Sijamuona mpaka leo. Lakini mama, Levina aliniambiaga kitu siku moja wakati tunapotoka shule. Kaniambia kwamba yeye ana ujauzito wa Mkope.
Eh?
Alivyoniambia.
Lini hiyo?
Tulipotoka shule juzi hapa. Akaniambia hivi, nikamwambia mama najua, akasema hapana. Akaniambia mimi ndo wa kwanza kujua rafiki yake. Nikamwambia sina kitu cha kushauri, wewe nenda tu kamwambie tu mama yako.
Ah. Umesema kijana anaitwa nani?
Mkope.
Unajua anapokaa mwanangu?
Kwa hilo mama yangu sijui.
Ndio amesema Lavina leo hajakanyaga kabisa kabisa hapa nyumbani kwenu.
Hajakanyaga.
Sawa, sasa naomba yaani unapoenda shuleni ukuta njiani na watu usikie mtu akitaja Lavina sijui nani usije ukasema. Sawa mwanangu? Ehe, lakini naomba unipe ushirikiano. Unaposikia popote Lavina yupo, utakuja kunitaarifu. Ukisikia labda kijana anaitwa Mkope umesema humjui, si ndio? Lakini unaweza kusikia Mkope Mkope, lakini ukimsikia tu mwanangu uje uniambie. Huyo nipe taarifa.
Pole.
Haya basi, acha mimi niende.
Haya.
Tutazidi kuwasiliana mwanangu.
Haya.
Haya, kwa heri.
Haya, tena pole mama.
Haya.
Wanted, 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 oh, wanted. Wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi.
Mtoto Davina huyu. Sijui Mkope ni nani? Eh? Kampagawisha mwanangu kiasi hicho. Kisa cha kuondoka nyumbani. Hata kwa rafiki yake hayupo. Yaani mtoto huyu. Lakini subiri kwanza nitafute nisibaki kuumia moyoni mwangu. Kwani naumia moyoni mwangu?
Halo,
Halo.
habari yako?
Salama afande, za kwako?
Salama, habari za kwako?
Nzuri, za siku?
Salama tu, jambo.
Sijambo.
Ninazungumza na nani?
Ah, unazungumza na mzazi wa Levina.
Ah, okay.
Eh.
Kuna shida gani mbona usiku sana?
Samahani sana afande.
Ndio.
Ah, huyu mtoto si unakumbuka nilikupa taarifa ya huyu mwanangu Davina huyu eh?
Ndio, ndio.
Ehe. Sasa leo kutwa nzima sijamuona nyumbani.
Ndio.
Nimeingia ndani kwake nikakuta hayupo, nikafanya research ya kwenda kwa rafiki yake.
Ndio.
Nimeenda nikakuta rafiki yake nikamuuliza hali halisi, labda mwanangu leo kaja kushinda, ukasema hata hajamuona.
Rafiki yake wa kike wa kiume?
Wa kike, anaitwa Nancy.
Anaitwa nani?
Nancy.
Sawa.
E, lakini kuna kitu yule binti amenidokezea.
Sawa.
Akaniambia kwamba kuna siku alikutana naye akiwa akimwambia kwa akimhabarisha habari ya ujauzito.
Ndio.
Akamwambia hizo shida, nenda akamwambia mama yako, mimi siwezi kukusaidia chochote.
Ndio.
Baada ya hapo akaja akamwambia kwamba hiyo mimba ni ya kijana mmoja anaitwa Mkope.
Mkope.
Ndiyo.
Na huyo kijana anaitwa Mkope yuko mitaa ya kwenu ama yuko mbali na kwenu?
Kwa kweli afande si, yani hata simjui. Na hilo jina kwanza kwangu ni geni.
Sawa.
Nikasema hebu nikupigie simu ili uweze kunisaidia.
Kwanza iko hivi, sisi kama jeshi la polisi tunachokifanya hapa,
Ndio.
kwanza tukushukuru kwa kutupa hii taarifa. Lakini pili, hutakiwi kutoa taarifa sehemu nyingine yoyote.
Asante. Sawa afande, nimekuelewa.
Hutakiwi kutoa taarifa sehemu yoyote, na ili huyo Nancy tupate ushirikiano wake kwa huyo rafiki yake.
Ndio.
Tunatakiwa tupate ushirikiano wake ili tuweze kumhoji, pengine ana vitu vingine zaidi ya hicho tunaweza tukavipata kutoka kwake.
Sawa.
Kwa hili swala ni kwamba tulifanyie kazi kwa sababu huu ni usiku.
Sawa.
Na mimi nitakachokifanya maana yake nitatuma vijana watalishughulikia hili na watafanyia kazi haraka iwezekanavyo, ili angalau tuweze kuondoa huu utata na kuweza kutoa mtuhumiwa.
Nitashukuru sana afande.
Mama, ondoa hofu, tuko pamoja na ninyi kwa sababu dhamira yetu ni kuwasaidia ninyi raia wetu, lakini pia hatuko tayari kufumbia macho uhalifu wa sampuli hii.
Sawa.
Basi nikutakie usiku mwema, wewe lala salama, lakini kama nilivyokudokeza mwanzo na nakusisitiza, usitoe taarifa nyingine ukatokomeza wahalifu hawa, akiwemo huyu ambaye anaweza akatupa ushirikiano kwa kutupa msaada wa upelelezi, ambaye ni shahidi, huyu ambaye ni rafiki yake.
Madavina. Madavina, Madavina.
Bei.
Mama Davina.
Bei afande Chacha.
Kwema kabisa.
Kwema.
Nimekuona kwa bwana nikukimbilia, nimekuona bwana umepita, nikawa nakufananisha wewe mwenyewe au sio mwenyewe? Nikakuona ndo mwenyewe.
Eh?
Kwema lakini?
Kwema.
Da, pole sana kwanza.
Ah, nashukuru sana afande Chacha.
Ndo mabinti zetu hawa.
Yaani wewe acha.
Da, ise lakini aibu sana ise. Mwanafunzi kupata ujauzito angali yuko shule, aibu sana kwa wazazi na jamii nzima ise.
Sasa tutafanyaje? Ndio limeshakuwa hivyo, inabidi sasa tukabiliane nalo, madam liko kwenye mikono yenu, mnajua mtalifanyia haki.
Basi sawa, haina shida, hilo swala limefika mahali pake na tutalifanyia kazi vizuri, kwa sababu kama sisi ni jeshi la polisi tunaaminika, tunafanya kazi vile inavyotakiwa. Sasa kidogo Mama Davina, tunajua tena ataka hela kakiwi, hela kiwi kidogo, tunajua mwanangu. Sometimes unakuta viatu vimechafuka, unakosa hata hela kiwi, tunajua. Fanya kweli basi. Kuna tupo langu bwana.
Afande Chacha, nina machungu mwanangu, hata yani kashapewa ujauzito katoroka. Hata sijui kaenda wapi.
Hivi kweli Afande Chacha, nionee huruma.
Ah, usijali bwana kuhusu hilo bwana. Unajua kazi zetu ngumu hizi. Unajua tunapambana usiku na mchana kuhakikisha swali lako linaenda sawa. Chochote kitu ulichonacho bwana, eh. Hata kidogo nyewe tupate tai la akili, maisha yaendelee bwana. Bwana Madavina.
Jamani Afande Chacha.
Hai bwana, si unajua nyuma maisha yenyewe ndio haya haya bwana. Ah, Madavina bwana, hii bwana, ongeza kidogo bwana, hii haitoshi bwana, ongeza kidogo bwana.
Sasa niseme nini Afande Chacha?
Ah, Madavina bwana.
Na mimi nilikuwa nataka kwenda kutafuta mahitaji.
Ah, mkono mtupu, mkono mtupu ujue. Unajua kazi zetu ngumu unajua. Hata kidogo unatutia moyo, unatutia moyo, unatutia moyo tuendelee kufanya kazi kwa moyo mmoja bwana Madavina bwana.
Sio kama hivyo Afande Chacha jamani.
Ah, sawa bwana, kidogo fanya hivyo bwana, hata nipate hiyo hapo angalau kidogo tunapata kiwe hata kidogo ya kasoda kadogo eh. Ondoa shaka. Ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Hii kesi ishafika mikononi mwangu, ondoa shaka. Kikubwa kamanda mkubwa amenipa kesi niisimamie mimi, ondoa shaka kabisa. Hakika mimi nakwambia haki yako utapata na mtumiwa tutamtia mbaroni. Bwana fly na roho zao.
Na mimi ninachokiomba Afande Chacha, naomba ufanye kama wanavyoongea. Yasiwe maongezi tu, naomba ufanye kama inavyotakiwa. Kweli mimi naumia sana mwanangu, na nateseka. Saa zingine hata usiku silali. Hebu nifanyie mpango jamani. Eh?
Haina shida, usijali hilo.
Mhalifu akamatwe.
Kwa hiyo nikutakie siku njema.
Naye na kwako pia.
Wanted, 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 oh, wanted. Wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi. Yeah. Wanted, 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 oh, wanted, wanitafuta gizani, yeah.
Napumua kwa hofu ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi. Yeah. Niko kwenye vita na kivuli changu.
Eh bwana, karibu sana. Hapa sisi ndo nyumbani kwetu sana. Umesikia? Leta mkono. Hapa sisi ndo nyumbani kwetu hapa. Yaani wewe jisikie upo huru na ukiamka asubuhi muda mwingine unafagia fagia hata kwa uwanja sasa. Mamdogo. Mamdogo. Naomba uje kwa tabasamu kidogo kwa sababu na bonge moja la surprise. Surprise. Umeona mtoto mweupe, mtoto kutoka mjini, mtoto amenawili. Hakuna chombo kama hii hapa kijijini. Hakika kaka Mkope kapata bonge moja la pisi. Wanazungumzaje kwanza ile chombo hili?
Hivi we Joni, humu ndani uliambiwa hatutoshi, ukaamua kwenda kumuongeza na huyu tujae kabisa.
Mashikamo.
Yaani unamaanisha kitu gani kwa
Kunielewa wewe ni kugumu. Narudia tena. Humu ndani unajua kabisa tumejaa kibao. Lakini hujaona kama vile tumejaa, umeenda kuongeza na mwingine. Unategemea mtoto akae wapi? We binti we. Uko ulikotoka uliambiwa tuko wangapi humu ndani?
Hapana.
Haujaambiwa eh? Humu ndani tumejaa. Usinione mimi peke yangu na mwili wangu huu, kuna tipwa lingine umoja jeusi linakaa humu ndani. Hasa na wewe umekuja unajisonsomeka humu humu.
Mdogo.
Tulia wewe.
Hayo sio maneno ya kumwambia huyu sasa. Inafaa tukae utupokee. Sisi ndo tumefika sasa hivi. Hayo maneno ndio kuongea kweli jamani.
Sasa wewe unavyoona umemleta nani hapa? Umeleta mbwa? Umeleta paka? Si umemleta binadamu? Anasikia huyu na anaelewa. Lazima nimwambie kabisa. Unapoenda kuolewa sehemu lazima ujue background ya ile familia. Lazima ujue background ya ile familia. Hivi hujajua kwa hii familia haina kitu? Au uko kwenu mnalala njaa? Umeona huku ndo mahali pa kuja kushibia eh?
Mama mdogo bwana, acha maneno yako ya shombo bwana. Kwanza kaka yuko wapi?
We Mikope we. We Mkope. Lete kongoro zako mbovu mbovu hizo.
Eh bwana.